Vipi bana, mambo vipi?
Ubaya uboya.
Naona umekuja kumsapoti mnyama au wewe umekuja na kuangalia game?
Unajua mimi mwana sport bwana, alafu siku zote adui yako muombe njaa.
Kwa hiyo unamwombea mnyama njaa.
Kama kawaida hawa vijana wako vizuri. Unajua mtu akishaitwa Mwarabu bwana, ukifanya masiala kwamba bwana akishapishia magoli anaingia yenyewe tu, anaingia yenyewe tu, anaingia yenyewe tu. Ile kubwa tatu. Alafu sio tatu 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 moja, tatu kavu, tatu bila. Anakufa kwa sababu watu washamsoma Simba, washamjua. Yaani washamsoma mtani, washamjua kwamba mtani bwana tukikaza atakaza. Dakika 45 50 kupanda juu anaachia tu, amekaza amekaza ameachia.
Lakini wenyewe wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Vipi ki slogan yao?
Kwa Mkapa hatoki mtu akicheza Yanga.
Lakini imetoka kupasuka katika mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal kwa Mkapa.
Kwa ni mchezo wa kawaida. Unajua kwa Yanga tulipigwa na Al Hilal hapa nyumbani kwa Mkapa. Nina sababu zaidi ya tatu. Sawa. We mwenyewe ulikuwa unaona Yanga kama Yanga pale kulikuwa wachezaji muhimu wa Yanga kulikuwa hamna. Shekha, nilikuwa sina mtu anaitwa Mzize. Nadhani jana uliona kazi yake mtoto Mzize. Nilikuwa sina, unajua ukitaja moyo wa Yanga unamtaja Aucho. Namba 6 East Africa hamna mwamba kama yule. Si umenifahamu vizuri? Sawa. Kwa hiyo nilikuwa sina Mzize, nilikuwa sina Aucho, nilikuwa sina feedback mmoja anaitwa Boka. Sawa? Hao miamba wakiwa pale kwenye timu, pale Boka, pale nani pale Baka. Na Baka naye nilikuwa akiwepo Boka, Baka yao kwa Siatola, akiwepo hapa katikati akiwepo nani? Akiwepo Aucho, Pacome. Nani huyu, nani mwingine huyu? Musonda, Mwamba Chipolopolo. Kaka, kuna nini pale? Kuna nini? Sawa, lakini hawa wachezaji muhimu nilifungwa na Al Hilal kwa sababu walikuwa hawapo. Sawa, wewe mwenyewe ni shahidi kiprofessional, timu kama timu ikiwa inapitia kwenye kipindi cha injured haiwezi ikawa na matokeo chanya. Ndio kilichopelekea mimi kwa msimu, kwa mechi ile nilikuwa nacheza na Al Hilal nikafungwa kwenye 1 na 2. Ukiwa ulivyoangalia mchezo wetu sisi jana tuliocheza dhidi ya TP Mazembe, sawa. Huyu kocha tulimlaumu sana, kocha mtamu. Kocha ana kitu. Nina sababu moja ya msingi kusema kocha ana kitu. Kikosi kama cha jana alivyokipanga, alikipanga sawa. Sawa. Na wafikishieni ujumbe waliompigia msumari Dube mwana wa mfalme Prince Lupembelo.
Wanasema Dube karudi.
Kaka, zungumza taratibu asije kwa kupiga makofi wa Mbeya. Sawa bwana. Prince Lupembelo. Sawa, huyu kijana bwana mpe taarifa alompigia msumari. Sawa, kasharudi nyumbani. Mimi kama mwana Yanga alialia jana nilienjoy. Kaka, sio jambo dogo. Unafunga goli mwamuzi anaita katikati afu mpira umeisha, sio jambo dogo. TP Mazembe analia, wamelishusha machozi jana pale. Mimi ningekuwa na uwezo ningepanda ndege hata niende Lubumbashi, sema ndo kama hivyo, hali ngumu. Sawa. Kwa hiyo jana kama jana, sawa. Kikosi kilijikakamua, kipindi cha pili walivyoingia nikajua kweli sawa Yanga sio mbovu. 1 2 1 2 1 2, ule ulikuwa ni msako. Basi ulifanyika msako jana. Ulifanyika msako, nikakaa nikasema Yanga. Sawa, the end of the day nikakubali, nikasema okay sawa, vijana wamefanya kazi, nimefungwa, TP Mazembe anaondoka goli moja. Maana nasikia kipenga pie, nini kimetokea? Prince Lupembelo Dube kafunga goli, kijana wangu akalia. Akashusha chozi kwa sababu alivyokuwa anaingia Yanga, aliingia Yanga kwa figisu. Sawa, kijana analia kabisa, dadi nishafunga leo goli, nishafunga leo goli. Kashaacha nuksi pale, yani pale amefanya hivi. Kashaacha nuksi. Unakumbuka ile Yanga ya Mayele ilianza kusuasua kusuasua kusuasua, the end of the day nini kilichotokea?
Gari kaka.
3 3 3 3.
Kwa tauli kwenye ubora wake kama uliorudi mara kwanza.
Ukizungumzia Yanga watakuwa uzungumzie pointi 3 from now, kwa sababu next year nakutana tena na TP Mazembe, narudiana naye International Stadium kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sawa, 3 nachukua. Na atakaye mwazibu kipindi cha kwanza ni huyu huyu Prince Lupelelo.
Dube.
Sawa. Lingine Musona anafunga, lingine anafunga nanili. Nani huyo? Pacome 3 shaondoka na magoli 3 na pointi 3. Na kwa SM Alger anakuja hapa tena hii ya Algeria.
Nachukua pointi 3. Namfuata Al Hilal ambaye anaongoza nini? Anaongoza kundi. Nachukua pointi 3 robo hii hapa brother. Yaani namaanisha tunavyoanza, sawa? Sipotezi mechi hata moja. Sawa? Brother.
Asante sana.
Haina noma.